Na kuelewa. Unaweza kuzuia kwa namna yoyote usipokee msaada. Yaani namna mojawapo ya haraka sana ya kumzuilia Mungu kukusaidia, ya kuzuia msaada wako ni hii ya dhambi, uasi wa sheria ya Mungu. Dhambi ni uasi, si ndio? Kwa kile Bwana anasema, halafu wewe unafanya tu cha kwako. Usizini, ndio unazini sasa na umekazia hapo. Usiseme uongo, ndio ni muongo sasa. Yaani ni mradi tu umewadanganya watu na wewe unajiona mjanja. Usiibe, usiibe. Na unaweza ukasema huwa hauibi, lakini wanawake, Bwana asifiwe, tunapozifua suruali zao kwenye mifuko zile 5,000 5,000, 2,000 huwa tunawapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Dhambi za rejareja, unakachukuaga tu unanyenyekea nako kimya, kinyenyekevu, na wewe unaona hii nimechukua, hii haipati, na umetulia. Kiufupi umeiba, umeiba tu kistaarabu, ila kuiba kistaarabu haimaanishi kwamba haujaiba, umeiba tu bado. Bwana tusaidie sana, Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo mazingira haya ya dhambi yana nafasi kubwa sana ya kuzuia msaada wa Mungu usitokee. Angalia jambo hili kutoka kwenye kitabu cha Hosea sura ya 13 na mstari wa 9. Hosea sura ya 13 mstari wa 9. Biblia inazungumza, inasema hivi: haya ndiyo maangamizo yako e Israeli, haya ndiyo maangamizo yako e Israeli, ya kuwa wewe u kinyume changu mimi, kinyume cha msaada wako. Mstari wa 12 unasema uovu wa Efraimu umefungwa kwa kukazwa, dhambi yake imewekwa akiba. Angalia sura ya 7 ya hiyo Hosea, sura ya 7 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Biblia inasema hivi: wakati nitakapokumponya Israeli, ndipo yafunuliwapo maovu ya Efraimu na ubaya wa Samaria, maana wanatenda uongo, na mwivi huvunja nyumba za watu, na kundi la wanyang'anyi hushambulia nje, wala hawafikiri mioyoni mwao ya kwamba naukumbuka uovu wao wote. Sasa matendo yao wenyewe yamewazunguka pande zote, yako mbele za uso wangu. Sura ya 13 anasema haya ndiyo maangamizo yako e Israeli, ya kwamba u kinyume changu mimi Mungu, kinyume cha msaada wako. Halafu sura ya 7 inajaribu kuonesha namna gani Israeli yuko kinyume cha Mungu na yuko kinyume cha msaada. Anasema hivi, kila ninapotaka kumponya, kila ninapotaka kumsaidia, ndipo saa hiyo yanapofunuliwa maovu yake. Ninapokuja ili nimsaidie Israeli, ndiyo saa hiyo ninakuta anasema uongo. Ninapokuja nimsaidie kumpigania vita vyake, ndiyo saa hiyo ninakuta anaiba. Ninapokuja nimsaidie kumtoa kwenye matatizo fulani, ndiyo saa hiyo ninamkuta yuko kwenye hasira. Kwa hiyo tafsiri ya Mungu anapokutana na dhambi, anapokutana na uovu, ile saa amekuletea msaada, anasema huyu jamaa yuko kinyume changu,